Bariki. Jumbe wa leo ni kula mikate na ni kukaa karibu na Yesu. Tunafundishika, tunapata mengi kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo. Kweli tunapata kitu, si ni sawa? Umepata hayo mafunuo vile yamekuja na vile yalivyofika. Inapendeza, haipendezi? Mimi namshukuru Yesu vile tunavyosonga, kuna leo na kesho na kesho kutwa. Yule mama ambaye alitusalimia hapa yuko wapi? Yule mgeni wetu ambaye mmemuita mgeni leo. Ningependa aje kidogo, aje tu kidogo, dakika moja, alafu tusonge mbele. Ndugu Rua, barikiwa sana. Mama Tuti, barikiwa sana. Waliohubiri wote barikiweni sana. Ni chakula, ni mkate tumekula. Pigia Yesu makofi. Tutaenda kwa worship baadaye. Wana praise, jitayarisheni. Tutaenda kwa worship kadhaa, na hizi worship nataka tuombe, si ni sawa? Nyimbo inapoimba, ukibobea katika maombi, omba. Ombea ndugu yako, ombea nyumba yako, ombea rafiki yako, ombea kusanyiko, na Yesu atakubariki. Karibu mama. Simama tu hapo. Ninataka tu kupeana historia kidogo. Huyu mama kwa majina anaitwa Jane Kitheka, na huyu mama ndiyo kiongozi wa kwanza wa wamama tuliyeanza naye hapa mahali. Tulikuwa kwa room moja kule, si unakumbuka? Room ilikuwa moja pale, tukiwa watu kama 7, 8, 9. Tulianza 15 siku ya kwanza, wiki ya pili tukabaki watu 7, 8, na tukawa na huyu mama. Anakumbuka, si unakumbuka? Sasa huyu ndio kiongozi wa kwanza wa wamama hapa ndani. Miaka mingi imepita. Pigia Yesu makofi. Lakini kwa sababu ya changamoto za Injili na maisha katika ndoa, mume wake akawa na matatizo naye kidogo, nikamruhusu akae kando. Ndipo tukaja na mama Pamela Anyango ambaye kwa sasa ni marehemu, na hao wengine wakafuatia wakafuatia. Kwa hiyo huyu si mgeni sana, ni wale watu ambao wanapotea wanarudi kwa sababu ya changamoto ya maisha ya kawaida na Injili. Ameolewa na mume wake bado hajaokoka, mara amepelekwa bara. Hata kesho unaweza sikia ameenda tayari, yaani bwanake akiamka anasema nenda, akitaka anarudi. Ni changamoto, si sawa? Kwa hiyo si mgeni sana. Majina nimepata Jane Kitheka, ni miaka mingi sana. Haya, nenda uketi na Yesu akubariki. Pigia Yesu makofi. Tulifanya naye kazi vizuri, na ndio maana huwa anakumbuka kurudi mahali hapa. Tulianza tu, huyu ndio akawa kiongozi wa kwanza wa mama, na alituendesha vizuri, na bado tuna urafiki, tunasonga mbele na kumega mkate siku baada ya siku. Pigia Yesu makofi. Ndio maana ujumbe uliokuja leo ni ujumbe mzuri sana. Usilipe ubaya kwa ubaya, alafu tena ukaambiwa kinywa chako kinene mema sio maovu. Si sawa? Waraka ule wa Petro wa kwanza 3 mstari wa 8 na 9 inasema usilipe ubaya kwa ubaya, wala usilipe laumu. Si sawa? Kama ni mtu ambaye amesikia mengi kunihusu mimi na kanisa, basi inaweza kuwa ni yule mama, maana ana historia yote ya tangu hapa, lakini anaenda kwa changamoto, anarudi, tunasonga na Yesu yuko. Pigia Yesu makofi. Kila kusanyiko lina changamoto zake. Hauwezi kwenda mahali ukawa umeokoka maisha ikawa inateremka tu. Mambo muhimu ni kuvumiliana katika kazi ya Yesu. Pigia Yesu makofi. Nataka niwaambie kidogo mambo ninayoyaona katika roho, kwa sababu ni vizuri Kupeana ujumbe kwa wakati wake. Nikiwa nimeketi katika roho, nikiwa katika maombi, ninaona ya kwamba kuna uzito sana ndani ya ndoa zetu. Ndani ya ndoa zetu hakuna upendo wa dhati. Wazee wanadanganya wake zao kwamba wanawapenda na hawawapendi. Wamama vivyo hivyo. Ningeomba tu, tukitaka kutembea na ndoa ya Yesu, tudumishe ndoa zetu ndani ya nyumba, si sawa? Jana nikawa naongea na wazee nikiwafunza ya kwamba wawavumilie sana wake zao. Kama wewe unataka kuitwa mzee wa busara, mzee wa hekima, vumilia mke wako. Vumilia nani? Mke wako. Kuna mahali amekushikilia. Haungekuwa hivi ila ni yeye, na yeye hangekuwa hivyo ila ni wewe. Kuna masaidiano mengi sana hapo katikati, lakini huwa tunasahau. Nikawaambia wazee, heshimu mke wako. Wamama tuliongea Wednesday, wamama wako sawa. Ama mtanipiga wazee, wamama wako sawa kwa sasa. Wamama wanatembea vizuri, lakini wazee mmepunguza upendo kwa wake zenu. Ni sawa sawa. Nikasema hivi jana nikifundisha wazee, nikasema hivi, kama wewe ni mzee na unajua wewe ni kichwa cha nyumba, wacha kiburi ya kwamba mimi ndiyo mwenye nyumba, ninalipa nyumba, ninaleta chakula, naweza fanya lolote. Unamkwaza mwenzako pasipo kujua. Nikawaambia wazee jambo moja tu, wewe unaweza kuwa umetoka kazini jioni na ukaamua kwamba wacha nimpitie mchungaji tuongee mawili matatu, ni sawa, lakini ni lazima umjulishe mwenzako unayekaa naye. Simu uko nayo, SMS ni shilingi 2, simu ni shilingi 3, si sawa? Piga tu simu, mwambie nitachelewa, umemaliza kazi. Lakini unakuja hapa unatoka saa 5, mwenzako hujampigia simu, anasikia kuumia. Kama kweli anakupenda anaumia. Huyu mtu ameenda wapi? Atarudi kweli? Lakini kumbe tuko na wewe hapa tunacheka, haviendi sawa, si sawa? Mpigie mkeo simu, mwambie mke wangu, tayarisha tu chakula na mchungaji hapa naja. Ukiwa umeenda kazi na hiyo kazi unaona itakuchukua muda mpaka saa 3 saa 4, piga tu simu, mwambie mke wangu, hii kazi itanichelewesha, mimi nitaingia saa 3 saa 4. Sasa ukifika pale akikugombeza, makosa ni yake, lakini wewe umefanya haki yako. Pigia Yesu makofi. Lakini utakapojiona kwamba mimi ndio mwenye nyumba, mimi ndio kila kitu, simwambii, kwani yeye ni nani? Kwani ananipimia? Kuna ile kusema ananipimia muda, ananipimia ni anaingia saa ngapi na anatoka saa ngapi? Mwanamke anayekupenda ukichelewa lazima ataumia, na sio kuumia kwa ubaya wala wivu wala chuki, ni kuumia kwa upendo, kwa vile anakupenda. Pigia Yesu makofi. Nikawaambia wazee, imagine tu opposite, mke wako ametoka saa 8 anakuja kanisani, hajarudi mpaka saa 3, utasikiaje wewe? Na hakupigii na ana simu, wewe utasikiaje ndani yako? Sasa rudi kwake naye, wakati wewe hujaingia saa 3 na yeye yuko ndani ya nyumba. Huyu mama ajui kama umeuawa, pengine lori limepita vibaya, limekugonga, limekumaliza, pengine wahuni wamekuua, hajui kama utarudi ama hautarudi. Lakini wewe uko mahali unacheka tu na uko na smartphone ina credit ya 120 shillings imejaa, hata SMS huwezi tuma, unamuumiza mtoto wa watu. Wazee tuache kiburi ya kujichukulia kwamba sisi ndiyo sisi, tushuke kidogo, tuwasikize hawa wake zetu. Mama Pastor, naona unacheka. Naona unacheka, kuna afueni. Mama Pastor unacheka sana. Pigia Yesu makofi. Wakati mwingine huwa ni neema ama ni mambo ambayo Yesu anatupitisha kwayo. Jambo hili la simu Na kutomjulisha mwenzako lilinisumbua mimi kwanza katika ndoa yangu na yule mama. Nilikuwa nikienda kazini, nikitoka kazini naingia Acapulco ama Miami na niko kwa sherehe mpaka saa 5 ndio naingia kwa nyumba. Kumbe mwenzangu anakwazika. Je, imagine mtu mke wako anakungoja na usirudi, umekufa, ataanza vipi maisha ya kuwa mjane? Hiyo sana wanawake wengi wanaogopa sana, hajui mahali huko na ni saa 5 usiku. Kama anakupenda atalala kweli? Hawezi lala. Kwa hiyo jaribu kuangalia uzito. Wazee tuangalie uzito, tuongee na wake zetu vizuri kwa uvumilivu na kwa maneno matamu. Pigia Yesu makofi. Kuna mambo mengine ukifanya kama mzee, mke wako hata kuuliza swali, kwa sababu saa yote uko ahead, ushamjulisha. Na tangu nianze kumjulisha mke wangu naondoka mimi, hata hivi leo nikiwa naenda town lazima nimwambie mke wangu pale ndani, basi naondoka naenda town. Kama sitampigia simu nitaenda mwenyewe ndani, nimwambie naenda town, nitapitia hapa, nitapitia hapa. Sio sheria, lakini ili nimweke wazi, akisikia jambo lolote ama hata ninapokuwa nikitembea town ananiombea. Wanawake wengi hawaombei wanaume zao kwa sababu ya matamshi mabaya ya yule mzee. Maana anakwambia mimi naenda, nikirudi ni sawa, nisiporudi ni sawa. Unaona sasa? Lakini unapoondoka kwa amani, mke wako anabaki akiomba. Akiomba sana, mume wangu ameenda kutafuta, Yesu mregeshe salamu. Lakini tunasahau kama wazee, tunasahau. Wamama, jaribuni sana kutuombea na sisi pia tutawaombea. Ninaona uzito ndani ya nyumba zetu kwa sababu ya kutowasiliana vizuri na pia maongeo, maneno ya ulimi wetu. Mke wako huwezi kumjibu kama unaongea na umbwa ama mnyama yoyote tu. Mke wako anastahili kujibiwa kama mtu anayekufulia nguo, anayekupikia sima, anayekutandikia kitanda. Kuna jinsi ya kuongea naye, sio kujibu tu kwenda zako mjinga wewe, unafanyaje? Hakuna. Huyo amefua nguo zako, amepiga pasi, amefua shiti zote, nyumba amefagia, watoto wameoga. Ungeachiwa wewe mzee uende kazini uje uoshe watoto na utandike na upike, ungeweza? Kuna mtu pale amekushikilia. Unapoongea na huyu mtu ambaye ni mke wako, jaribu kuongea maneno matamu ya kumtia moyo. Unakuta msichana wa watu anafua na huku analia, yaani hakupigwa, lakini lile neno moja aliloambiwa imemvunja moyo kabisa. Anakaa kwa nyumba anasema, nimeolewa na nani mimi? Akiangalia wenzake wanaongea vizuri na waume zao. Tusiwaumize watoto wa watu, bali tuishi nao kwa hekima na akili. Waraka wa Petro 3 mstari wa 7 inasema, ishi na mke wako kwa nini? Akili. Mwanamke anasikia uchungu sana unapomjibu vile unataka. Wewe mzee unajibu, niache bwana, chana na mimi, chana na mimi. Mke wako anakwambia tu, alikuwa anasema hivi, chana na mimi, wewe mpumbavu wewe, hukusoma nini? Ulienda shule kweli? Wajinga kama nyinyi. Unaona sasa? Unamuumiza mtoto wa watu jamani. Unamuumiza. Pigia Yesu makofi. Mimi nakwambia ukweli, mimi niliwaambia story moja. Nilikuwa jeuri jeuri hivyo hivyo. Wakati mmoja mke wangu akaalikwa na dadake harusi Nairobi. Tulikuwa na watoto hawa, yule msichana anaitwa Masi na yule mwingine Jimmy, wale wakubwa. We! Yaani nguo zao ufue, uwapikie, na wanakojoa basi walikuwa bado ni watoto. Nilitia akili, sikufagia hiyo nyumba mpaka aliporudi. One week sikufagia. Kumbe hawa jamaa wana kazi bwana. Wanakaa. Heshimu mke wako mzee, hata kama unaleta pesa, ndio unaleta pesa, lakini matamshi yako yawe mazuri. Ukiongea na kwanza, mimi niliwaambia siku moja tukiwa kwa kongamano, mke wako anaweza kuwa na mambo mengi sana ndani yake ambayo anataka kukwambia wewe mzee, lakini kila anapotaka kukwambia wewe ushaeka block. Wewe unaongea nini mwanamke? Wewe ongea, chamaza, nyamaza, hufai kuongea.
Kuna jambo anataka kueleza, ameanzia mbali. Tulia tu, msikize kama vile unavyoweza kusikiza mtoto wako. Wacha aongee, mwisho utakuja kuta katika yale anaongea kuna jambo muhimu ndani yake. Pigia Yesu makofi. Lakini wazee huwa tunawazuia mapema, nyamaza. Wewe najua ukianza nini, ushaanza, ushaanza sasa, ushaanza. Sasa ushaanza na yeye anakuleta polepole akupe ujumbe wake, wewe unamwambia ushaanza. Ushaanza na nyama. Sasa ana mambo mengi sana ya kukuambia mke wako. Mimi husema mjue mke wako kwa kuongea naye vizuri. Wazee tuangalie sana tusilete uzito katika ndoa. Nikasema hivi, Methali 15 mstari wa 17 inasema ya kwamba ndani ya nyumba ambayo watu wanakula mboga ni afadhali kuliko nyumba ambayo watu wanakula ng'ombe mzima lakini hawana amani, ni mangumi kila siku. Nyumba watu wanakula mboga na wanaongea vizuri, hiyo nyumba ina amani na inapendeza. Tena Methali 17:1 inasema hivyo hivyo, imerudia hiyo. Unaona hawa matajiri nyumba za Nyali hawa hawana raha hawa. Bibi anafanya kazi, mume anafanya kazi, kila mtu anajisikia kivyake. Mama anaingia saa 5, baba anaingia saa 7, kila mtu ana bedroom yake. Hakuna wakati wa kuongea, hakuna wakati wa kupanga. Wakikutana sitting room, mfanyikazi amefika, wanapigana hapo sitting room, mwingine anaenda kwa room yake, mwingine anaenda kwa room yake. Hakuna amani. Lakini sisi ambao tumekombolewa, ikiwa unataka uhubirie watu waokoke, basi anza ndani ya nyumba yako. Unaongea nini na mke wako? Unaongea nini na watoto wako? Eh? Kwanza niliwaambia wazee kitu kimoja. Mwanamke ukimuoa na uone amebeba mimba yako na akakuzalia mtoto, hiyo ni certificate tosha. Badilisha sauti unayoongea na yeye, maana yeye ndiye amekufanya wewe uitwe baba. Na hii hekima watu hawana. Ndiyo wamama wanatukwaza kweli, wanatukwaza, lakini hata uwe na mke mbaya namna gani, kama unajua kuongea na una hekima, hamtakwazana, maana uko na hekima na unajua jinsi ya kuishi naye. Pigia Yesu makofi. Na pia mimi husema hakuna mwanamke mbaya, wewe ndio utamfanya awe, lakini hakuna mwanamke mbaya na hakuna mwanamume mbaya. Mwanamke ndiye anaweza kumfanya mumewe awe mbaya. Pigia Yesu makofi. Mimi nikikumbuka mambo ambayo mke wangu kwa siku za nyuma ameniokoa kwayo ni mengi sana. Nikawaambia story, narudia. Hiyo siku nilikuwa napenda sana kuangalia mipira ya usiku. Mpira unaanza saa 3:30. Mimi nikawa shabiki. Timu yangu ilikuwa ipi vile mama? Nilikuwa shabiki kabisa. Ilipofika hiyo saa nataka kuondoka. Nataka kuondoka. Na sijaokoka bado, mimi ni shabiki tu. Yule mke wangu alikuja akasimama mlangoni akaniambia leo huendi. Huo mlango ameushika hivi. Akaniambia leo huendi. Sasa Yesu akanijaza na hekima, nikasema nisimsukume, nisisumbuane naye. Nikarudi nikalala. Karudi tu nikalala. Kesho asubuhi nafungua mlango nauliza watu, jana game vipi huko? Hiyo ndio lugha hiyo. Naambiwa watu wamelala Nyali wote. Polisi walikuja wakageuza hiyo gari, watu wote ndani hapo saa 5:05 wote. Na mimi sauti ya mke wangu tu, leo huendi. Je, kama ningekuwa mkorofi nimsukume mwanamke gani, toka mlangoni wewe, nipishe nipite, si ningeenda? Na je ningerudi? Watu walitoka na elfu ngapi? Mimi nimeokolewa wapi? Wakati mwingine sikia sauti ya mke wako, sikia sauti ya, pigia Yesu makofi. Nasema kwa mafumbo, ni makosa na ni dhambi kubwa sana kumdai mlevi wakati amelewa. Ngoja kwanza, Emily njoo tuachane na hiyo. Emily njoo.
Pastor Wanja, tunakuja kuomba tukimaliza, tupeane worship. Worship. Wamama msio na wasiwasi, Yesu yuko kazini. Tusimame, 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 tusimame.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe umesema haya, ni wewe, ni wewe Bwana. Haya, ni wewe Bwana, ni wewe umetamka, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, aya, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe umesema nasi, ni wewe twakuheshimu. Bwana, Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ah, eh, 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 eh. Ah, Bwana ni wewe umesema. Haleluya. Niepushe Bwana na mambo ya dunia, niepushe Bwana na mambo ya dunia. Nitenge mbali Yesu, niepushe Baba, niepushe, nataka kuwa mbali, nataka kuwa na wewe Bwana. Niepushe Baba yangu na tamaa za dunia, natosheka nikiwa na wewe. Niepushe Bwana, niepushe Bwana na mambo ya dunia, niepushe Bwana, niepushe Bwana, niepushe Yesu, niepushe mambo ya dunia Baba, niepushe Bwana Yesu, niepushe, nataka kuwa mbali, mambo ya dunia yamenichosha, yananihangaisha Baba. Mwambie Bwana akaweze kukuepusha na mambo ya dunia, maana ni mengi yanayotukatisha tamaa, ni mengi tunayotenda na tuingiza katika uzinzi, mengine yanafanyika katika siri. Baba, tuepushe.